Watu wake. Haleluya.
Amen.
Hapa ni wakati Yesu alikuwa anaingia katika Jerusalem. Baada ya kuhubiri vijijini huko, akaamua aende Jerusalem. Yaani tuseme Yesu amehubiri huku vijijini huku, sasa anaenda kumalizia Nairobi. Nairobi ndio the capital city of Kenya. Na wakati wa Jerusalem ndio, na bado mpaka saa hii ndio capital city of Israel. Kwa hivyo Yesu akiwa anaingia katika mji wa Jerusalem, watu walikuwa wamesikia habari zake na wakampatia punda. Alipopanda kwa punda, Biblia inasema kwamba unasikia kwamba hata watu walifurahi mpaka wakaanza kutoa manguo zao wakaweka chini, ili hata punda kwa siku hiyo, siku ya kwanza punda akaheshimiwa. Ukibeba Yesu kenyewe watu wanaheshimiwa. Pigia Bwana makofi, amen.
Amen.
For the first time, hiyo ndio punda peke yake imeheshimiwa. Mimi sijawahi sikia kwingine ati punda imewekewa nguo. Lakini punda ya Yesu ilifanya namna gani?
Iliwekewa
Iliwekewa nguo siku hiyo. Wamama wakatoa mavazi, hata wanaume wakatoa maleso. Unajua kitambo watu hawakuwa na malongi kama sisi. Watu walikuwa wanavaa rinda moja. Mzungu ndiye amekuja kubadilisha. Lakini watu zamani walikuwa wanavaa rinda, wanaume wanawake wanavaa rinda. Kwa hiyo nao wakatoa wakaweka chini. Punda ambaye amebeba Yesu akaheshimiwa, na watu wakaanza kufurahi, wakasema angalia mwana wa Daudi, kazi amefanya ametufurahisha. Wakaanza kumsifu Mungu, wakasema Hosana mwana wa Daudi, wakimsifu Mungu, wakimsifu Yesu. Mafarisayo, unajua Mafarisayo ni watu wasomi wenye wanajuanga Mungu kwa maandiko, lakini kwa akili, kwa roho hayuko. Wakaanza kusema ya kwamba Yesu, hawa tunafanya makosa kukusifu. Yesu akasema namna gani? Hawa wakikataa kufanya hata hii mawe itaimba. Yaani Yesu alifurahishwa na zile sifa ambazo alikuwa anapewa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Make time and praise God. Amen.
Amen.
Tafuta kama huna kawimbo, tafuta tu kawimbo, weka hapo kawimbo kazuri. Amen.
Amen.
Sifu Mungu, praise God. Dance kwa nyumba kidogo, kwa hiyo bedroom yako anza kudance. Ama funga kamlango. Naonanga siku hizi watu wa TikTok wana. Wasichana siku hizi wanaenda TikTok ni kudance tu kuonyesha kamwili. Hapana. Enda hapo ukidance ukisema Mungu umetenda mema. Halo? Sema TikTok hakuna mwenye anasifu Mungu, watu wanadance kuonyesha mwili. Lakini wewe ingia hapo useme, uweke kawimbo kazuri ka kusifu Mungu na udansi kabisa mpaka jasho likutoke, uone kila ambacho Mungu atakutendea. Nachukua simu yako hiyo mzuri, dance hapo ukimsifu Mungu, useme wanadamu msifuni Bwana. Haleluya.
Amen.
Nyinyi akina Jezi wale mko hapa, nataka kuona mkidansi msifu Mungu. Hawa watu wakafanya, Yesu akasema kwamba, kaambia wa Mafarisayo kwamba msilete mshene hapa. Hii kazi unayofanya ni kazi nzuri, ni kazi ambayo roho yangu inafurahia. Na akasema kwamba hata kama ungekataa, nikaamrisha mawe inisifu. Yesu furahishwa wakati ambapo tunamsifu, wakati ambapo naimba sifa, tunasema wema wake. Yesu furahishwa. Hatutaki kusahau Paulo na Sila katika Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25 na 26. Uko hapo? Bwana anasema, Bwana, Bwana wewe ni mwema. Bwana wewe unastahili. Wewe ni Mungu mwema. Wewe ni Mungu mtakatifu. Bwana Yesu umetenda mema. Hata kama tuko hapa wewe ni mwema. Pokea sifa na utukufu.
Amen.
Lakini wafungwa wengine wamenyamaza. Kama vile wengine hapa tunaimba na wengine wamefanya namna gani?
Wamenyamaza.
Wamenyamaza. Endelea.
Ghafula pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Na mara hiyo hiyo milango ya gereza ikafanya namna gani? Ikatikisika na ikafunguka. Mwalimu aliuliza hapa asubuhi kwamba nani amewahi kwenda ndani? Mimi sijawahi enda ndani na siombi kwenda ndani. Lakini nimepata habari ya watu ambao wamekuwa ndani. Kile umesikia? Sasa wacha nikueleze vifungo vya Paulo na Sila, wachana na hii yetu. Hii yetu ni kakafulika moja, unafunga tu mikono na unapiga nduru unasema, "Hey, mimi nilishikwa." Wewe, ya kina Paulo na Sila ilikuwa kali. Bwana asifiwe.
Amen.
I wish ningekuwa na ubao hapa. Wakati Paulo na Sila wanaimba wakimsifu Mungu, Warumi walikuwa wanafunga watu hivi. Nataka mniangalie.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuwa wametengeneza kitu mbao kama hii, sawa? Na hiyo iko. Walikuwa wameunda kitu sio mbao, ilikuwa chuma. Sasa wakati ambapo mtu amekaa lenye hao dada zetu wamekaa, walikuwa wanakaa wananyorosha miguu chini, sawa? Na wakinyorosha miguu hapo wameunda mbao ya nini? Wameunda mbao na iko na mashimo. So mnaingiza miguu hivi na hiyo mbao ina chuma inafunga hapa na hapa. Sawa? Wakifinya hivi hiyo miguu inakufinya ndani. Alafu mikono ya nyuma kuna chuma hapo wamefunga, wanafunga na nyororo. Sasa mtu unakaa namna hii. Unakaa ukae hivyo mpaka asubuhi hivi. Umeniona vile nimekaa?
Mm-hmm.
Unakaa hivi. Ukijaribu kupinduka hivi, hii chuma inakugwara, inakukata. Ukijaribu kufanya hivi, hizi minyororo zinakukata. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo Paulo alikuwa amekaa. Usifikiri kwamba alikuwa tu ati walikuwa wa gereza walikuwa wanatembea tu wakisalimiana. Hapana. Hii jela yetu ya Kenya ni afadhali. Wanasalimiana, watu wanaongea. Unakuweka hata mattress unalala. Siku hizi watu wanalala kwa mattress.
Yes.
Lakini siku hiyo Paul na Sila, ama kitu nasikia, wakiamua kuimba hawakuwa na starehe. Usifikiri ati ilikuwa rahisi. Penye miezi kwamba waliimba, walikuwa wamekaa hivi mikono nyuma na maaskari na lango imefungwa na wamechapwa. Wamechapwa na kiboko ya chumvi. Wanakuchapa hivi, wanaweka chumvi hivi, tena wanakuchapa ingine. Lakini pamoja na hayo, wao waliamua tu wamsifu Mungu. Lakini sisi matatizo kidogo tunasema namna gani? Mungu ameniwacha, Mungu ameniwacha, Mungu amenitoroka. Na hiyo ni rent tu. Na hiyo ni ukali ya saa 7 peke yake uchakula. Lakini ukisema hata imba hakuna. Hata nikanguo tu mzee acha kununulia mwaka mzima hata sasa mimi nimevaa.